Vipi watu wangu wa Tubone Media, karibu tena kwenye chaneli yako, na leo tunakuletea ubishani ambao unatikisa mitandao ya kijamii na vijiwe vya mashabiki. Swali ni moja tu, kati ya Pacome na Mpanzu nani mkali? Leo hatutegemei maneno ya mashabiki tu, tunachambua kwa takwimu, fakti na mwisho tutaamua anastahili nani kupewa sifa zote. Kwa kaa tayari, na kama bado hujasubscribe na wewe ni mara ya kwanza unatuangalia, hakikisha umebonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata video kutoka kwetu. Na tukianza na Pacome Zouzoua ambaye anakipiga katika klabu ya Da Young African. Na Pacome mara nyingi ameibeba timu kwa ubunifu wake akitengeneza nafasi ya kuunganisha mipira katikati ya uwanja, na anafahamika kama mastermind kwa sababu ni kama ubongo wa timu. Na hizi hapa ndizo takwimu za Pacome msimu uliopita. Na sasa tuende kwenye takwimu msimu hadi sasa, takwimu za Pacome. Na Pacome, takwimu ya kwanza ni kwamba Pacome mechi alizocheza ni mechi 28 mpaka saizi na amefunga magoli 9 na ametoa assist na kusaidia mabao 14, na possession pass ambazo ametoa ni kwa asilimia 87 na big chance ambazo amezitengeneza ni chance 19. Na kwa takwimu hizi Pacome anaonyesha wazi kuwa yeye ndiye chanzo cha mashambulizi kwenye timu yake, na kila mara anapokuwa na mpira kuna uwezekano mkubwa sana wa goli kutokea. Lakini si tu kuandaa nafasi, Pacome pia ana uwezo wa kufunga, jambo lililofanya kuwa double threat wa timu. Na hizo ndizo takwimu za Pacome kwenye msimu uliopita ambazo zinamfananisha yeye na Elie Mpanzu. Sasa hizo nilikuwa ni takwimu za Pacome Zouzoua ambaye anakipiga katika Yanga, timu ya Young African. Na sasa tunahamia upande wa pili kwenye klabu ya Simba kuhusisha na takwimu za Elie Mpanzu. Na huyu ndiye mchezaji anayejulikana kwa nguvu, pressure na kupambana hadi dakika ya mwisho. Mashabiki wake wanasema huyu ndiye moyo wa timu, na kwa sasa Elie Mpanzu ameonekana kama ndiye moyo wa timu wa Simba Sport Club, na kwa sababu kila wakati anatoa nguvu ya ziada kuhakikisha timu inashinda. Na hizi hapa takwimu za Elie Mpanzu ndani ya msimu uliopita. Na Mpanzu amecheza mechi 30, tackles alizozifanya ni 102, possession pass aliyopiga ni kwa asilimia 79 na interception ni 54 na recovering za mpira ni 120 na amefunga magoli matatu na assist za magoli aliyosaidia ni mabao matano. Na hapa ndipo utaonesha wazi kabisa kwamba Mpanzu ni injini ya timu. Yeye ndiye amevunja mashambulizi ya wapinzani na kuhakikisha timu inabaki imara. Kila timu inahitaji mtu kama Elie Mpanzu ili kubalansi kati ya mashambulizi na ulinzi. Na sehemu ambayo tunaenda kuangalia ni kati ya takwimu za Mpanzu na Pacome, tunazijumulisha pamoja, na kulingana na Pacome amebeba ufundi na ubunifu akifanya timu iwe bora kwa mashambulizi, lakini Elie Mpanzu anabeba nguvu ya pressure kuhakikisha timu haipotezi control kati ya uwanja, na hii ndio tofauti kati ya Elie Mpanzu na Pacome Zouzoua, kwamba Pacome ana ubunifu na ni fundi wa mpira, lakini Elie Mpanzu amebeba nguvu na pressure kuhakikisha timu haipotezi control katikati ya uwanja. Na mitandaoni mjadala huu hauna mwisho. Wapo wanaoamini Pacome ndiye kila kitu kwa sababu bila yeye timu haina ubunifu, lakini pia wapo wanaosema Elie Mpanzu ndiye sababu ya timu kushinda mabao magumu. Na sasa vipi watu wangu? Tumeweka kila kitu wazi, swali limebaki ni moja kwako, kati ya Pacome na Mpanzu, wewe unaona nani ni mkali zaidi na kwa nini? Andika jibu lako hapo kwenye comment, na kama bado hujasubscribe hakikisha umesubscribe channel yetu ili kuendelea kupata vitu vikali kutoka kwetu. Na andika hapo, tukutane kwenye comment, kati ya Elie Mpanzu na Pacome Zouzoua, nani mkali, na useme kabisa wewe ni shabiki wa timu gani. Endelea kukaa nasi mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni Tubone Media, keep watching, bye bye.